Hello, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu tena tuzungumze michezo. Ni likizo kwa wanamichezo hasa hasa wale wapenda soka. Bila shaka wamemisi kweli kuona mbungi kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara, mapumziko yakiwa yanaendelea, na leo sambamba kabisa nimekutana na Beno Ngassa hapa, mchezaji wa Tanzania Prison. Tutakwenda kuzungumza mengi na tunafahamu hili ni dirisha kubwa la usajili, pengine usajili wake unaelekea wapi, nani anamhitaji, pengine ama mpaka sasa hivi amesajili tuseme upande gani. Tetesi zimekuwa nyingi mtandaoni, tumeshuhudia vilabu mbalimbali akiwa anahusishwa au ama vinatajwa kumhitaji Beno Ngassa. Wengi tunafahamu kipaji cha Beno Ngassa, na niko hapa moja kwa moja, nimefika nyumbani kwao kuzungumza naye yale ya kimichezo. Bwigane TV tunafuata popote pale ulipo. Bwana Beno, karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda sawa.
Naona umependeza.
Kawaida.
Naona tumevaa sare kwamba tuliambizana, alikuwaje?
Yeah. Ah, inatokea tu sometimes.
Inatokea.
Yeah, inatokea.
Mambo yanakwenda lakini.
Yeah, nashukuru Mungu mambo yanaenda kidogo, yes, yanaenda.
Bwana, sasa hivi tunafahamu ndo dirisha kubwa la usajili hili, mambo yamekuwa yakiwa mengi kweli kweli, na nimekuwa nikipita kwa mitandao ya kijamii, ulikuwa unakuwa ukihusishwa na timu mbalimbali. Mara huku kasaini Beno, mara huku wanamhitaji. Kuna ukweli wowote kwanza, kuna timu yoyote ambayo tayari umesha saini?
Ya, mimi ni mchezaji na kuhusiana na kusaini bado, lakini tetesi za usajili zipo na baadhi za timu zinanifuata, ndio. Mimi pamoja na management yangu zinanifuata, tunapata tunazungumza, lakini bado hatujafikia mwafaka kwamba mimi nitakuwa sehemu gani next season. Lakini kikubwa ni kwamba timu zipo, tusubiri wakati ukifika, kila kitu kitakuwa sawa.
Mipango, mikakati, malengo ya Beno Ngassa ni yapi kwa msimu huu 2025 2026?
Kuelekea msimu ujao, malengo yangu ni makubwa kama mchezaji na nahitaji kujipanga zaidi ya pale ambapo nilikuwa nimeishia. Nahitaji kuendeleza kile ambacho nilikuwa nakifanya, kwa sababu Watanzania wanajua Beno Ngassa ni nani kwa sasa.
Ndio.
Kwa hiyo wanatakiwa kuendelea kumuona Beno Ngassa yule au anayekuja anakuwa mtu wa aina gani. Lakini kikubwa naomba niwaambie washabiki kwamba wale wote wanaonifuatia Beno Ngassa watarajie burudani kubwa na namba nyingi kwa msimu ujao. Yes.
Tanzania kuna vilabu vingi na ikiwemo kilabu ambacho upo mpaka sasa na ambao Tanzania Prison wengi wanakufahamu ni mchezaji wa Tanzania Prison.
Yes.
Pengine kuna vilabu vikubwa ambavyo viko hapa Tanzania, Simba na Yanga. Pengine katika dirisha hili dogo kuna watu ambao wamepiga piga hodi hapo.
Hapo siwezi kuwa na uhakika zaidi kwenye hilo, lakini naamini kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa nishaambiwa na management yangu. Kwa hiyo tunachosubiri ni muda, kama vilabu vikubwa vitakuwa vimejihusisha tutaona, kwa sababu mpira ni muda na wakati. So wakati ukifika nitaonekana niko sehemu pale ambapo nitakuwa nimehitajika zaidi.
Beno yuko tayari kucheza sehemu yoyote.
Kabisa. Sehemu yoyote ipo tayari kucheza, kwa sababu this is football. Football unacheza popote, pata nafasi unacheza. Yeah.
Tumezoea kuona wachezaji wanaotoka timu hizi kubwa kwa maana ya Simba na Yanga wakihitajika kwenda nje, lakini kwa msimu huu tumeona Selemani Mwalimu, nadhani unamfahamu, katoka kwenda Wydad Casablanca.
Yes. Kabisa.
Pengine wewe kumekuwa kuna labda taarifa zozote ambazo zikitoka nje ama watu wakitaka kupiga hodi kwamba tunamhitaji Beno Ngassa?
Ni taarifa ambazo siwezi kuzizungumzia, naweza nikasema ni taarifa ambazo zilikuwa sio rasmi, lakini endapo zitakuwa rasmi tutaona, kwa sababu zipo.
Lakini manake zipo, sio rasmi.
Yes, zipo. Zipo lakini sio rasmi. Kama zitakuwepo ziko rasmi zaidi tutaona, kwa sababu kila kitu tunaangalia muda na wakati. Ukifika muda wenyewe sahihi wa kwenda nje tutakwenda. Na nadhani hata wale ambao wako nje sasa hivi wakati wao ndio ulikuwa umefika kwenda nje na kucheza. So hata mimi ikifika wakati wangu wa kwenda nje kulingana na hizi taarifa ambazo zipo, basi tutaelekea huko Mungu akijalia. Yes.
Bwana Beno, nimeona ukihusishwa japo umekanusha kwamba sio kweli umesaini Dodoma. Kuna ukweli gani hapo? Wengi nadhani wamekuwa mkikupigia simu kuhusiana na hili swala, hasa waandishi wa habari.
Yes, ni wengi waandishi wa habari wengi wamekuwa wakinipigia simu, wakinitafuta kuhusiana na hizo taarifa za Dodoma. Ya, niseme kwamba nishafanya nao mazungumzo, nikaongea nao vizuri, lakini ni just muda tu ukifika. Kama watakuwa wamefikia pale ambapo tulikuwa tumezungumza, nitakuwepo hapo.
Kiufupi hizi taarifa si za kweli, Beno Ngasa hajasaini Dodoma.
Bado sijala mkataba sehemu yoyote. Nipo likizo, ni mchezaji free, yes, mpaka sasa.
Free. Uko free. Bwana mtazamaji Bwigane TV, Beno Ngasa ni free mpaka sasa. Sasa mchezaji ambaye yuko free. Kwa maana sio kwamba ukimhitaji mpaka uvunje mkataba, hapana, ameshamalizana na Tanzania Prison. Hivyo yeyote yule anaweza kugonga hodi. Yes. Bwana Beno, nafahamu ni msimu wa kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Msimu wa pili.
Msimu wa pili?
Yes.
Msimu wa kwanza wa pili?
Wa pili. Msimu wa kwanza ilikuwa msimu jana, huu msimu wa pili.
Okay, msimu jana msimu wa pili ukiwa Tanzania Prison hapo hapo.
Yes, huu msimu wa pili. Yes.
Okay, sawa sawa. Pengine tathmini yako ni ipi kwenye msimu, kwenye ligi ya Tanzania?
Ligi ya Tanzania ni ligi ngumu sana. Kila mwaka unavyozidi kwenda ligi inakuwa ngumu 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 mno. Na msimu wangu wa kwanza ulikuwa mgumu zaidi ambapo nilimaliza nikiwa na goli 2 na assist 2.
Na msimu huu?
Msimu huu nimemaliza nikiwa na goli 5 kwenye ligi, FA nikiwa na goli 4 na assist 2 pia. Ni msimu ambao ulikuwa mgumu, ndio niseme ulikuwa mgumu sana kwa sababu kila timu ilikuwa inapambana kuhakikisha inabaki ligi na tulikuwa hatujui nani anashuka, nani anasalia kwenye ligi. Hatimaye tumeenda kumaliza kwenye playoff tukiwa hoi hai binti habani. Unaona?
Nilikuwa nakuja huko.
Yes. Kwa hiyo hicho kitu kinaonyesha kwamba timu zote zilikuwa zimejipanga na ushindani ulikuwa ni mkubwa mpaka unafikia kwenye hatua ya playoff una ulikuwa kwenye nafasi nzuri kama Fountain Gate walivyomaliza, sio kitu kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba msimu ulikuwa mbaya, tulianza vibaya sisi kama Tanzania Prisons, tulipoteza mechi nyingi sana kipindi cha kwanza, msimu wa kwanza ule nini, raundi ya kwanza tulipoteza mechi nyingi sana, lakini tumeenda kurekebisha raundi ya pili na kuhakikisha tunaibakiza timu sehemu sahihi, ambapo msimu huu 2025-26 watashiriki NBC Premier League tena.
Raundi ya kwanza.
Yes.
Pengine mchezaji gani Beno, tuseme toka hujaingia kwenye ligi kuu alikuwa kama role model wako mpaka sasa hivi unakuwa ukimtazamia, ama pengine alishastaafu mpira?
Ukizungumzia role model wangu unamzungumzia Mrisho Khalfan Ngasa kwa wale ma legend ambao wamestaafu mpira, na ukizungumzia mtu ambaye namtizama wakati wote, sasa wamekuwa wawili wameongezeka.
Nani na nani?
Namtizama sana Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli.
Wote kutoka
Huyu atabaki kuwa mtu ambaye nilikuwa namwangalia lifestyle na mpaka uwanjani. Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua na role model wangu atabaki kuwa Mrisho Khalfan Ngasa.
Mrisho Mpia Nzengeli. Sasa Ngasa ni maanake ndo alikuvutia sana, maana huyo ni legend tunazungumza.
Sana kipindi chake, legend alinivutia sana kipindi chake, na mpaka kesho kuna vitu ambavyo bado naendelea kujifunza kutoka kwake. Yes.
Na kwa nini Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua?
Kwa sababu ni wachezaji ambao wako na performance ambayo ni ile ile kila siku na wana vitu ambavyo nahitaji kujifunza kutoka kwao kila siku. So ni wao, so wako wengi lakini hao ndio wamenivutia zaidi.
Performance yao imekuwa ile sio ya kudelay kwamba kuna muda anapanda akishuka.
Imekuwa performance yao imekuwa so ile wanasema kwamba so temporary. Hiyo ni permanent performance ambayo wanaionyesha wakati wote. Hata ukifuatia takwimu zao, ukifuatia namba toka wamefika mpaka saizi walivyo, huwezi kuona kwamba sisi tunaokuja hatuwezi kujifunza kupitia wao. Lazima tujifunze mengi sana kupitia wao, tuhakikishe na sisi tunafikia zile level ambazo wao wamefikia mpaka sasa.
Okay, sawa. Unatamani kucheza na mchezaji gani anayetoka katika vilabu viwili vikubwa hasa hasa Simba na ya vitatu, Simba, Yanga, Azam?
Mimi natamani sana kucheza na Faisal.
Faisal Salum kutoka Azam.
Sana sana Faisal kutoka Azam.
Kumbe nisingetaja Azam hapa, Faisal ningekuwa nimekubana.
Kabisa, na ningekwambia pia, nisingeficha kwa sababu ni mtu ambaye mimi natamani kucheza na Faisal siku zote.
Ndio.
Toka kabla hata sichezi Premier League mpaka nacheza sasa Premier League, natamani kucheza na Faisal kabisa sana.
Kwa nini Faisal? Okay. Kwa nini Faisal? Kuna namna anakuvutia?
Ni mchezaji ambaye pasi yake ni pasi ambayo hata ukija kupata ukiwa umefumba macho una uwezo kufunga goli.
Hata?
Ukiwa umefumba macho unaweza kufunga goli. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana accuracy pass wakati wote. Ukizungumzia hata ile mechi ambapo anamuassist Zidane Sereri, ni umbali mrefu sana ambapo hakuna mtu aliyetegemea ile pasi itafika pale kwa wakati.
Kabisa.
Umeona? So mimi ni mtu wa kukimbia, ni mtu wa spidi. So nikipata mtu ambaye anauelekeza mpira pale ninapokwenda, ni rahisi mimi kufanya kile ambacho yeye alitarajia na mimi kile ambacho nataka kukifanya.
Kabisa. Kwa hiyo ikatokea combination imetiki ya bwana Faisal na Beno Ngasa, Watanzania wategemee makubwa sana.
Sidhani kama atakuwa alishawahi kuonekana hayo mambo.
Kwa hiyo sidhani kama mambo yatakuwa yalishawahi kuonekana.
Itakuwa ni makubwa mno.
Tegemea makubwa sana kwa sababu na wish sana siku Mungu ajalie nije nicheze naye na niweze kufanya vile vitu ambavyo viko ndani ya moyo wangu. Yes.
Ndio. Pengine mpaka sasa kuna historia yoyote ambayo uko nayo huji kuisahau hasa umepitia iwe nzuri ama mbaya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Yeah, ukizungumzia historia niseme kwamba sisi wachezaji tunapitia changamoto nyingi sana. Yeah, kwenye changamoto ambazo sisi tunapitia nyingi zinatujenga, zingine kama usipokuwa imara zinakuvunja, umeona? Kwa hiyo niseme kwamba changamoto zinakufanya uwe bora kama ukizikubali na ukazipokea ukazifanyia kazi. So changamoto nyingi nzuri nimekutana nazo, changamoto nyingi mbaya nimekutana nazo. Sasa sometimes majeraha yanakufanya unakuwa nje kwa muda fulani, unatamani kushiriki kwenye mechi huwezi kwa sababu ya majeraha.
Kabisa.
Umeona eh? Kwa hiyo tunakuja kuona changamoto nzuri ni kama vile ambavyo pana challenge ya namba kwenye kikosi, mara uingie, mara utoke, mara ushikilie, umeona eh? Kwa hiyo changamoto ziko ni nyingi, lakini kuna kitu ambacho sitokisahau mimi kwenye maisha ya mpira.
Hicho ndo nachokitaka.
Ni siku ambapo mimi ni nzuri, niseme ni nzuri. Siku ambapo mimi nilikuwa natamani sana kufunga goli kwenye mashindano makubwa kama NBC Premier League. Natamani sana nipate goli. Na nikawa nafasi yangu ya kucheza ikawa ni hafifu. Nilikuwa napata dakika chache zile za mwisho napewa, lakini ndio hivyo, hamna kupata kudogo. Kupata ni kupata.
Na unakumbuka ulifunga goli la kwanza ukiwa timu dhidi ya nani?
Timu ilikuwa msimu uliopita ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons dhidi ya Mtibwa Sugar.
Goli lako la kwanza.
Goli langu la kwanza ilikuwa dakika ya 70 na ilikuwa nimeingia dakika 75, dakika 81 nikapata kufunga goli ile pasi kutoka kwa Elfazil, Jumanne Elfazil Mkaza. So nilifunga goli langu la ushindi ambapo timu yangu ilikuwa haijapata point 3, tulikuwa tunapata point 1. Ile goli langu lilienda kuipa point 3 timu yetu sisi na kuhakikisha tunasogea juu, maana tulikuwa chini kwenye ile red zone. Umeona eh? So ni kitu ambacho kilinihamasisha zaidi na walinipokea vizuri washabiki pamoja na wale watu ambao walikuwa wako nyuma yangu, walinipokea vizuri baada ya kuifanya timu yao ipate ushindi. Kwa ni kitu ambacho kiliniingiza kwenye ramani na nikaanza kupata nafasi ya kucheza. So sitokisahau.
Ya, leo usichoke, nina maswali mengi sana, nitakuwa nakupeleka huku na kurudisha huku, tunarudi hapa.
Hata kesho ukitaka.
Na nakumbuka mashindano ya CRDB Federation Cup ulifunga magoli 4.
Yes.
Timu ilishinda mabao 4 na yote yalitoka kwako.
Yes, nakumbuka.
Ilikuwa ni moment ya namna gani siku hiyo? Na ninaona nilikuwa nikipita kwenye kurasa zako za kijamii, mitandao ya kijamii ya sasa ulikuwa ukimtagi mama.
Nilikuwa nikimtagi mama sana kwa sababu once napokwenda kwenye mechi huwa napigiwa na watu wengi. Napigiwa na mama mzazi, napigiwa na bro, napigiwa na wadogo zangu. Lakini ile siku ilikuwa siku special ambayo nadhani wote kama walisahau kunifanyia hicho kitu.
Okay. Yaani haukupigiwa simu nyingi kama za siku nyingine.
Yeah, ilikuwa ni mama tu ambaye aliniwish. Yeah, sikupigiwa kama siku zote. Kwa sababu walihisi kwamba utakuwa ni mchezo wa kawaida.
Ulikuwa una yes.
Kwa sababu ni CRDB.
Okay.
Lakini mama alinipigia simu usiku. Aliniambia, mwanangu, nimeona umefunga goli 3.
Ah ah.
Nikamwambia mama, mimi nitaongeza moja kwa ajili yangu kabla mchezo.
Yaani kabla ya mchezo.
Ilikuwa kabla kuamka siku ya mchezo.
Ndio.
Mama aliniambia umefunga goli 3, nimeona umefunga magoli 3. Nikamwambia mimi nitaongeza moja kwa ajili yangu, yawe 4. So ni moment ambayo nilipoamka bro alinipigia simu. Akaniambia nimekuota vizuri leo mdogo wangu, naona unaenda kushinda hii mechi na inaweza kuwa mechi nzuri kwako. Nikiambatanisha na mama, kuna watu wawili tu ambao walikuwa wamefanya nini? Wameniwish.
Wamekupigia simu.
Kweli nilifika uwanjani, mechi ilikuwa ngumu mpaka half time tulikuwa hatujafungana. Kweli mechi ilikuwa ngumu, hatujafungana. Tulivyorudi half time tumeenda vyumbani kubadilisha nguo. Nikawa na muda wote mwalimu anatumia kutuelekeza, mimi nikawa nafikiria, mbona mama aliniambia kuna goli 3?
Okay. Lakini kwa nini mpaka half time hakuna goli lolote?
Mbona sijaona? Yes, mbona bro aliniambia nitakuwa na mchezo mzuri, mbona nimekuwa na mchezo mbaya? Lakini nilijipa imani, nilipokuja kuingia second half, kweli nafasi zilipatikana nyingi, lakini zile ambazo zilipatikana nikaweza kuziconvert yakawa magoli. Na kweli nilikuwa nikipata nafasi, nikiattempt napata. Napata. Kwa hiyo nikawa nazidi kuamini kwamba wana mchango mkubwa sana kwenye safari yangu ya maisha ya mpira.
Mrisho Ngasa na mama mzazi.
Yes. Yes, na mama mzazi MD.
Evodia.
Yes.
Hatari kweli kweli. Bwana, tunaendelea kuzungumza la kimichezo. Usichoke mtazamaji, tuko hapa kufahamu yale ya kiundani kabisa ambayo yanamuhusu mchezaji huyu wa Tanzania hapa. Anasema mchezaji wa, mnapenda kusema kabumbu.
Soka msoka kabumbu.
Kabumbu. Hizi lugha za sema wale wauni wauni.
Lugha za kitaa.
Za kitaa, sio wauni.
Kitaa kina mambo kibao.
Kitaa imekaa vizuri. Bwana nakwambia goli nne zile tatu tayari mama mzazi alikuwa ameshaziona. Hiyo moja yeye alifanya kuliongeza tu na kweli zikawa hivyo. Unajua wanakwambia maombi ya mama yana nguvu kuliko maombi ya mtu yoyote, kama ambavyo amesimulia hapa. Lakini pia anatamani kujua mchezaji gani haswa huwa unachati naye zaidi, yaani rafiki yako mnaozungumza mambo mengi hasa ya ndani ya uwanja, nje ya uwanja.
Kuhusu kwenye timu yangu nilotoka au mchezaji wa Tanzania?
Yaani Tanzania, sijasema kwamba kutoka Tanzania Prison, najua watakuwa wengi.
Yes, of course. Ya, wako wachezaji wengi ambao nazungumza nao, lakini zaidi zaidi mtu ambaye nazungumza naye muda mwingi sana, Samson Mwaituka.
Mwaituka, Mwaituka.
Mwaituka. Samson Mwaituka ni fullback left.
Namfahamu.
Yes, huyo nazungumza naye, lakini sio huyo tu peke yake. Na mtu nazungumza naye anaitwa Lambert Sabianka ambaye ni team captain. Hao ndo napenda kuzungumza nao zaidi sana.
Samsoni nini zaidi mnazungumza labda?
Samson ni just, niseme ni just friend, yani ni mtu yule ambaye tuko close sana toka anafika kwenye timu mpaka leo hii ninapozungumza.
Okay. Pengine kuna kitu alikuongezea toka umeingia pale Tanzania Prison.
Sana sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wananiambia kwamba sio mtu mzuri. Kwa hiyo mimi nitaka kujifunza
Yaani walikwambia Samsoni sio mtu mzuri.
sio mtu mzuri, yes.
Okay.
Ni mtu ambaye atanipoteza kwenye safari yangu ya maisha ya mpira.
Oh.
Lakini mimi pia sikutaka kuishia kusikia watu wanasema hivyo, lakini nilivyoanza kuishi naye nikajua ni mtu ambaye ana kitu kimoja special sana.
Watu wabaya.
Yes, niligundua kwamba ana kitu kimoja special sana
Ambacho inawezekana wao hawajakiona.
wao hawajakiona kutoka kwake. Kwa hiyo mimi binafsi nilivyo observe kwa muda wote ambao nimeishi naye, ni mtu safi na ni rafiki bora kwangu mpaka leo hii nilipofika hapa. Ni mtu ambaye ananipush sana, yaani ananipush to the maximum.
Okay. Pengine
Yeah, that's why nasema ni mshikaji wangu sana. Yaani mpaka unaona leo unamwona Beno Ngassa kwenye private session zake muda mwingi yupo na Samson.
Okay.
Umeona eh?
Hapo naanza kukuelewa.
Yes.
Pengine kwenye hasa hasa ukiwa unapitia magumu, kuna kipindi nakumbuka ulikuwa una injury.
Yes.
Nani haswa anakutia sana moyo ukiachana na mama? Mama najua lazima awe wa kwanza.
Ukiachana na mama, brother, ukiachana na kaka, wapo wale watu ambao wana support, lakini rafiki yangu mkubwa Samson Mwaituka ni mtu ambaye alikuwa ananisupport, kwa sababu mimi niko injury, yeye alikuwa bado hajaja injury. Umeona eh? Kwa ni mtu ambaye alikuwa ananiambia, bwana mwanangu, vumilia, wakati wa Mungu, wakati sasa vumilia utapona. Vumilia utapona. Umeona eh? Na ni mtu ambaye akitoka kwenye session zake atakuja mpaka nilipo. Mimi atakuja kuniona. Yeah, sometimes ananiambia tumia dawa fulani itakusaidia. Hata kama daktari amefanya hivi, tumia hii, mimi nilitumiaga hii muda fulani nilipona. Umeona eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajali kile ninachokifanya. Yes.
Safari ya soka. Okay, sawa. Bwana mtazamaji wetu, endelea kusalia hapo hapo. Sasa tutakwenda kupiga story ambazo nadhani tutakwenda kumalizia yale ya kimichezo, lakini pia na maisha binafsi. Natamani kujua ama Watanzania wamfahamu Beno Ngassa ni mtu wa namna gani?
Beno Ngassa ni mtu simple sana. Kwa sababu ni mtu ambaye anaishi na watu kulingana na wao wanavyoishi na yeye. Yes. Kwa hiyo ukitaka kumjua Beno Ngassa, yes, nawapokea kama wanavyokuja.
Unawapokea kama wanavyokuja.
Kwa sababu ukitaka wapokee kama wewe ulivyo, kuna namna mtakuwa mnapishana.
Kweli.
Umeona eh? Kuna namna mtu hamtaweza kwenda sawa. Kwa hiyo mimi naenda sawa kulingana na wewe ulivyokuja kwangu. Yes. Kwa hiyo Beno Ngassa ni mtu simple, mtu wa watu, ni mtu ambaye anapenda sana michezo, burudani, ni mtu ambaye anapenda kusmile wakati wote. Umeona eh? Yes.
Okay, sawa, nimefika hapa kwako, nimekutana na picha tatu. Sikukwambia chochote. Nimeona picha ya mamako mzazi, nimeona picha yako ukiwa una tuzo ya NBC Premier League, lakini pia hiyo bila shaka ni ya man of the match.
Yes.
Sijajua ilikuwa ni mechi gani hiyo.
Mechi ya Ken Gold.
Ken Gold.
Yes.
Okay, sawa. Ya duru la pili.
Ilikuwa yes, round ya pili.
Yes.
Lakini pia naona picha ya Beno Ngasa akiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa Young Africans.
Yes.
Kuna siri gani hapo kati ya hizi picha tatu? Tukianza na ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Beno Ngasa, mbana mpaka imeprintiwa kuwekwa. Unajua kuna siri ya picha kukaa ndani.
Yes.
Yaani mtu hawezi tu kwenda kutengeneza picha ya mbao akaenda kuweka pale.
Akaiweka ndani. Kwanza unatakiwa kujua kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ni senior player. Kwa hiyo ukishazungumza senior player, kwa sisi ma player, upcoming players wana vitu vingi sana ambavyo sisi wanaweza kutuachia na sisi tuna vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwao.
Ndio.
Ni mtu ambaye ananisupport, ananishauri sana kuhusiana na masuala ya mpira na ananiambia kwamba anaviona vitu vikubwa sana kutoka kwangu.
Okay.
So ni mtu ambaye ananipa matumaini sana kwenye safari yangu ya maisha ya mpira. Na hapo umeziona hizo tatu. Kuna moja iko chumbani kwangu.
Ah, hiyo ndo sijaiona.
Yes.
Yaani hiyo hiyo ya ndani ya nani na nani? Ya chumbani.
Hiyo ya ndani ni ya mimi na Shomari Kapombe.
Ah, Shomari Kapombe, malijendi hao.
Yes. Marijende. Wote makapteni.
Yeah, okay. Kwa nini yani imekuwa hivyo?
Yeah.
Au naye is the same kama Bakari Nondo Mwamnyeto?
Yes, hii ya Shomari Kapombe baada ya mechi ya Simba aliniita.
Kapombe.
Alikaa na mimi, alizungumza maneno mazito sana ambayo kila siku yamekuwa yakiniumiza ndani ya moyo kwamba kwa nini siwezi kufikia level ambazo wamefikia wenzangu. Umeona eh? Kwa nini nisiwe mchezaji wa kuitwa national team kama wachezaji wengine? Kwa hiyo aliniambia bado una kazi kubwa sana kufanya ili ufike pale ambapo wengi wanakwenda. Aliongea mengi sana, mengine ni private, alizungumza mengi sana of course. Kwa hiyo niseme the same Mwamnyeto na huyu, lakini ile pale imekuwa ndani kwa sababu mdogo wangu anampenda sana Kapombe, kwa hiyo akilala anapenda kumwangalia. Yes.
Kwa hiyo Kapombe tunafahamu Kapombe ni mtu wa ujumbe mzito, namfahamu vizuri.
Yes.
Kwa hiyo aliona akae na wewe akuachie, aliona kitu.
Wengi sana, lakini wengine hawajapata picha. Mfano Mudathir ni mtu ambaye naye pia yaya basi ni mtu ambaye amekuwa akiniambia mambo mengi tu tunacheza mechi, umeona eh?
Mudathir Yahya. Yeah.
Baada ya mechi huwa ananiambia moments yangu, pambana. Bado na nafasi ya kufika pale, pambana. Umeona eh? Kwa hiyo ni vitu. Kijasiri picha ya mama ndo kama hiyo. Iko hapa kwa sababu muda mwingi kila mmoja, mama ni mtu mmoja mcheshi sana. Kwa kila mtu akiona picha yake hapo basi anafurahi. That's why tuliweka picha kwa ajili yake, kwa ajili yetu pia.
Siri ni nini Beno, upambanaji wako? Maana watu wengi, mimi nikipita sehemu nyingi nikisikia wanamzungumza Beno Ngasa, nakwambia yule ni mpambanaji sana. Yaani anapambania kitu, ana nia ya kukihitaji kitu.
Kikubwa ni kwamba sisi ni watoto wa familia za kimaskini. Ijulikane kabisa mpira unachezwa na watoto wa kimaskini. Matajiri hawachezi mpira.
Wanacheza kama ni starehe tu.
Kuna michezo yao, michezo ya matajiri ipo cricket, basket. Yeah.
Walitukanusha, walisema tusiseme michezo ya matajiri.
Hapana, michezo ya matajiri. Lakini niseme kwamba in short kwamba sisi tunatokea katika familia za kimaskini.
Ndio.
Wazazi wetu wanatuangalia sana, familia zetu, washabiki wetu na wale wote wanaoangalia soka wana matumaini makubwa sana kwenye safari ya sisi ambavyo Mungu ametupa vipaji.
Ndio.
So mimi ambapo huwa nakwenda uwanjani huwa naamini kwamba mapenzi yangu yote ni dakika 90 kwa mpinzani. Ndio yako hapo. Kwamba kama nitafeli kuonesha kile ambacho Watanzania wananijua kwenye dakika 90, sitoweza kuwaonesha sehemu nyingine zaidi ya uwanjani.
Kabisa.
So kile kitu ambacho huwa kinanifanya na kuwa busy zaidi ya mara tatu ninapokuwa nimekasirika. Kwa hiyo mtu ukiwa umekasirika unakuwa uko busy, yes. Ila ninapokuwa kazini huwa nakuwa niko kazini kweli. Huwa nahisi kwamba nyuma yangu kuna watu zaidi ya 10,000 wananitizama, wanatamani nifike pale ambapo wachezaji wengi wa Ulaya wanacheza au wachezaji wengi wa mapro wanakuja wanacheza. Umeona eh? Leo hii na wish kuona Watanzania wanatamani kumuona Beno Ngasa akiwa na performance nzuri kama Pacome. Lakini kama mimi wa kwao nikiwa na performance nzuri kama hiyo, lazima kuna kitu watajivunia kama Watanzania.
Kabisa.
Mzazi lazima na kitu atajivunia kama mwanae. Pia hata nyinyi waandishi kuna kitu mtajivunia kama kijana wetu, sio?
Yeah.
Kwa hicho kitu huwa kinanipa morali kubwa sana. Yaani hiyo kitu ni zaidi ya mtu akikupa pesa. So watu yaani kuwaaminisha mioyo ya watu, kuwafanya watu waamini kwamba hichi ninachokifanya ni sahihi, sio kazi ndogo. Umeona eh? That's why huwa natumia energy ya kutosha kuhakikisha Watanzania hawajutii kuniona mimi katika soka. Yes.
Okay, tumalize na hii. Kuna simu ambayo labda ushawahi kupokea kwenye maisha yako ukasema na mtu huyo akakupigia akazungumza kuhusiana na soka, Akakushauri kwa namna moja au nyingine ukasema kwa nini amenipigia, ameona nini?
Ukiachana wale ambao wananishauri siku zote.
Yani kuhusiana na kuna mama mzazi umemtaja, kuna sijui nani Mwaituka, kuna na yani simu ilikuwa ni maalum na ilifanya ukae chini utafakari sana.
Yes, ipo.
Alikuwa ni nani?
Alikuwa ni mshabiki tu.
Okay.
Alisafiri na ndani naletea picha.
Picha gani?
Hiyo picha unayoiona hapo juu ya man of the match sikuitengeneza mimi.
Oh, kumbe.
Alitoka mbali sana.
Eh.
Alitoka mbali sana popote ulipo, Mwenyezi Mungu akubariki. Ni mshabiki mmoja anatokea Makongos.
Kongolos.
Yes, anaitwa Benjamin Mwainini, si yule jina lake la mwisho ni gumu la Kinyakyusa. Ni mtu wa, yes, ni mtu wa madini.
Okay, uko Mbeya, Mbeya. Ah.
Okay, ni yule ni mtu wa madini. Alinipigia simu, anaitwa Mwambope, Edward Mwambope.
Mm. Mwambo.
Yes, ni mtu wa madini.
Okay. Mm.
Alinipigia simu kwa mara ya kwanza, aliomba kuonana na mimi.
Mm.
Kwa mara ya pili alikuja uwanjani, sikupata fursa kuonana naye, lakini niliporudi kambini ndio alinifuata mpaka kambini akiwa amekuja na picha yangu.
Mm. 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 Na akiwa ameshikilia picha. Okay.
Tulipata kuzungumza mambo mengi sana, simfahamu, lakini ni mtu ambaye alinishauri vitu vingi sana kuhusiana na mpira.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye unapokea kitu kwa mtu ambaye hukutarajia na hukufahamu kama atakuja kuwa maisha yako wewe.
Mm.
Yes, aliniambia vingi vinavyohusiana na masuala ya mpira na mpaka kesho ni mshauri wangu sometimes.
Mm. Mm.
Anashauri vingi mpaka usiku wa jana nimetoka kuzungumza naye mpaka usiku wa jana.
Mm. Mm. Ah, aisee, hongera sana na hongera kwake kwa kutambua mchango wa Beno.
Yes. Asante, nashukuru sana. Shukrani sana
Yeye sio mimi.
kwake zimemfikia.
Inawezekana mimi ninatambua mchango wako kwa namna nyingine.
Yes, yes.
Hebu basi waage watazamaji. Mm.
Ya watazamaji wote mnaonitizama kupitia Bwigane TV, kikubwa ninachopenda kutoka kwenu ni kwamba msiendelee, msinichoke, muendelee kunivumilia kijana wenu kuelekea next season, na waahidi makubwa kwamba Beno Ngasa next season atakuwa na namba ambazo zitakuwa zimeitetemesha taifa.
Mm. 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 Yeah.
Na waahidi, hii ni ahadi, na kama kuna mtu anaiandika sehemu aiandike.
Mm. Mm.
Ni kwamba mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu aliye juu.
Mm.
Kama ameweza kunishindia na kunitendea kwenye kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu mpaka nikarudi nikawa mzima, basi hatoshindwa kunipigania kwenye next season.
Ndio.
Na waahidi wa Tanzania nitakuja kupambania timu nitakayokuwepo, pia nitapambania taifa langu.
Mm.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Mm.
Mkawe na siku njema. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah.
Okay, asante sana bwana. Nilikuwa sambamba na Beno Ngasa hapa, tumezungumza mengi ya kimichezo, lakini pia maisha binafsi. Amefunguka mengi sana na mengine ambayo mtazamaji wetu pengine mimi na wewe tulikuwa hatuyafahamu ambayo yanamuhusu yeye, na kama ambavyo nimefika hapa nimeona picha mbalimbali nyumbani kwao, na hizi picha kama ambavyo tunafahamu hata wewe mwenyewe mtazamaji mpaka ukiprinti picha mpaka kuiweka labda sebleni ama chumbani inakuwa ina maana yake. Kwa hiyo na yeye amefunguka ndani ya interview hii, utajua mengi sana kuhusiana na Beno Ngasa. Mpaka sasa anasubiri ofa za timu mbalimbali ambazo zinazidi kuja aweze kusaini. Wapi atakwenda, tutaendelea kujuzana hapa kupitia Bwigane TV. Karibu sana.